Kumuita. Kwa leo mimi nasema leo serikali ni kama inafanyiwa sabotage. Lakini mimi najiuliza hivi, kosa la Mama Samia ni lipi? Yaani mimi najiuliza, ninyi waandishi wa habari, kosa la Mama Samia ni kujenga daraja la Busisi Chato na kulimaliza, linaenda kumalizika. Hilo ndio kosa la Mama Samia. Yaani kosa la Mama Samia ni kufika na kumalizia daraja la Wami, kuzuia vifo vya watu pale Wami. Huwa najiuliza kosa la Mama Samia ni kujenga vituo vya afya kila kuona huko vijijini. Kosa la Mama Samia ni kujenga madarasa mazuri ya vioo na kupeleka watoto wetu huko vijijini. Watu wa vijijini wanaona, watu wa vijijini. Hilo ndio kosa la Mama Samia huko kijijini. Yaani kosa la Mama Samia ni kujenga mabwawa ya kumwagilia mashamba yetu, ndio kosa la Mama Samia. Yaani kosa la Mama Samia ni kupeleka pembejeo za kilimo huko vijijini. Kosa la Mama Samia ni kupeleka mbolea huko vijijini. Kosa la Mama Samia ni kuleta magari kwa ajili ya kuchimba visima vya wananchi wake, ndio kosa hilo alilofanya. Yaani kosa la Mama Samia ni kujenga dispensary. Unajua mimi najiuliza vitu vingi. Kosa la Mama Samia ni kwenda China na kuingia mkataba na Rais Xi Jinping wa dola bilioni 50 USD, dola bilioni 50. Wako nchi 53 za Kiafrika. Yaani kosa la Mama Samia akifika pale Afrika nani China, yeye ndiye anapewa kipaumbele katika marais 53. Yaani kosa la Mama Samia ni kusaini mkataba wa zaidi ya trilioni 135. Yaani kosa la Mama Samia kwenda pale China ni kusaini, Rais Xi Jinping anakubaliana na viongozi wote wa Afrika kwamba sasa amefungua soko la China. Kwa hiyo ukienda China sasa hivi ulipi kodi. Yaani manake bidhaa zinapelekwa China freely. Hilo ndio kosa la Mama Samia. Kwa hiyo mnataka kuniambia kosa la Mama Samia ni kuleta hoja ya kutafuta nishati safi ya kupikia. Hilo ndio kosa kubwa ambalo analifanya Mama Samia. Au kosa la Mama Samia basi ni kuondoa vifo vya watoto 1000 kutoka watoto 67 mpaka 43. Yaani tulikuwa mwaka 2002 mpaka 2006 mpaka 2022 vifo vilikuwa 67 katika watoto 1000. Lakini baadaye mwaka 2022 Mama Samia amevipunguza mpaka watoto 43. Au kosa la Mama Samia wajawazito kupunguza vifo vya wajawazito kutoka 556 mpaka 104. Hilo ndio kosa la Mama Samia. Kwa hiyo mimi najiuliza vitu vingi kwamba leo huyu mama ambaye anahangaika na taifa letu, anaenda Korea na wasanii, anawapeleka huku, anahangaika nao, amefanya kosa gani? Leo Mama Samia anahangaika kila nchi kusaidia taifa letu, ndio kosa lake. Kuinua kilimo, kuinua kulima, kuinua wafugaji, ndio kosa lake. Lakini mimi nasema kosa kubwa basi la Mama Samia ni kusaidia timu zetu za Simba na Yanga ziweze kucheza vizuri, tuwapate vijana kama wakina Junior, eti kuwapata wakina Mzize, kuwapata wakina Faisal. Leo timu yetu mama ametoa motisha ya milioni ngapi? Milioni 500 kama timu yetu ikiingia finali za AFCON. Leo watoto wamejituma jana ni kwa sababu ya Mama Samia. Tumeona wakina Mudathiri wanacheza mpira mpaka unasema kweli hii ndio timu. Kwa hiyo leo hayo yote yanayofanya na mama huyu ndio kosa lake alilofanya. Yaani huwa najiuliza vitu vingi. Huwa nauliza hata viongozi wa Chadema hao wanaohangaika kutengeneza matukio, kutengeneza mauaji, kutengeneza utekaji, kwa sababu tunawajua sisi, tuna ushahidi. Leo kosa la huyu mama ni nini? Kosa lake ni kuja na 4R na kuambia wako tayari kuzungumza. Kuambia kwamba kiongozi yoyote akiwa anahitaji kuzungumza na yeye, ruksa popote pale, ruksa kuzungumza na mama. Hilo ndio kosa. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nimekuja waandishi wa habari kunitembelea hapa Chalinze tuzungumze hivi vitu ili muone ni namna gani baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa hawa wanaotengeneza michakato mirefu kuhangaika kuisabotage serikali ya Mama Samia. Leo muone haya yote yanayotokea. Nilianza muda mrefu nikawaambia limeanza hili la kwanza, watatoka watatengeneza la mtoto, watatoka tengeneza Uzanzibari kumgawa mama huyu, wametoka sasa hivi wanaenda utekaji. Kwa hiyo kila siku wanakuja na matukio, lakini mama alishawapa free, njoni tuzungumze, usio na wasiwasi. Kwa hiyo ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza.